58th Mashujaa Day. Now, this coming at the back of months of calls for the lifting of the COVID-19 containment measures that have been in place for slightly over 1.5 years. Tobias Chanji is speaking to a barbershop owner in Mombasa on what the lifting of the curfew means to him and his clients. Tobias?
A very good morning, Indimuli. Remember that Mombasa County depends so much on tourism, and most people, small-scale traders and also middle-scale, were affected by some of the guidelines that were put by the government. We are at City Walk, City Looks Barbershop that usually used to operate 24 hours in a single day, but after putting in place these guidelines, it has been a hectic operation here. But just allow me to speak to the owner of the barbershop, how he's going to react about what President Uhuru Kenyatta said yesterday. Karibu katika mahojiano yetu ya moja kwa moja. Labda utujijulishe kwa wanaokutazama, majina yako nani?
Thank you so much. My name is Daniel Omuya. Okay, mimi ni mkaji wa hapa Mombasa na kutoka kwa ujumbe ya jana rais alitoa akiwa kule Kirinyaga, nilifurahi sana kama mfanyabiashara katika kaunti ya Mombasa. Tumelia kwa sababu maklanti wetu wengi wamepotea na unaona COVID iliharibu sekta ya biashara Mombasa. Wengi wetu tulikuwa tunajua tunafanya biashara 24 hours, tunafanya biashara saa zingine tunafunga saa 4, saa 5, lakini COVID ilipokuja tulianza kufunga saa 1 na maklanti wetu wengi walipotea, wengi wao hawakuji kwa sababu wanaangalia time ya COVID, anatoka kwa ofisi pengine 6, anaona time yake ile imebaki imemtosha kwenda nyumbani. Lakini kutoka na ujumbe rais aliongea jana, ilinipa kidogo tumaini, kwa sababu sasa hivi inanionyesha ni marketing lazima iende juu katika kazi yetu hii ambayo tunafanya ya biashara hii ya kinyozi. Unapata pengine katika biashara nyingi biashara nyingi zimeanguka kwa sababu ile time ya COVID kuwekwa curfew, na curfew imeua mabiashara nyingi, mabaa zinafanya usiku, unapata client ako pale kwa baa anataka kunyoa, anasema time yake bado imebaki nyingi, wacha niende ninyoe pale ndio nirudi nimalize hii pombe yangu. Unapata mtu ako mahali pale anatengenezwa, anasema wacha nikimbie nitengeneze kucha alafu nirudi kwa baa, ama anasema wenda niko hapa town, time yangu bado haijaisha ya kurudi kwa nyumba. Lakini naweza kusema namna hii, curfew imetolewa na wanabiashara tena, ningeweza kuomba tufuate sheria ya COVID bado. Sheria ya COVID iko. Mtu kama mimi nimepata chanjo yangu ya kwanza, ya pili nimemaliza juzi Tuesday. Si ati kwa sababu mimi si Mkenya, mimi nafuata sheria. Hadi Biblia imesema tutii sheria ya government.
Mkuu mhubiri, sio?
Sorry.
Hivyo tangu jana tangazo hili lilifanywa hadi wa leo, biashara imekuwaje?
Tangu jana mimi naweza sema according to me, sherehe hiyo ya curfew inaanza leo kwa sababu alisema midnight. Midnight inamaanisha inapata watu wengi wamelala. Sherehe hiyo ya COVID ya curfew inaanza leo. Na mimi ningeweza kumaliza na ujumbe yangu moja. Ndio rais amefungua. Tufuate sherehe ya COVID, tuvae mask, tu sanitize and social distance. Na kitu ningeweza kuomba wanabiashara, wale wenzetu walikuwa wamepunguzwa kwa biashara, turegeshe wao kwa makazi zao, tuweze kuwaleta, tufungue biashara, tuzidi kuajiri wafanyakazi wengi, kwa sababu sekta ya biashara itaweza kunuka kama itaweza kuenda hali ya juu kama wanabiashara wa Mombasa.
Haya, nashukuru sana. Yes. Wacha nizungumze na mmoja wa wafanyikazi wako hapa. Majina yako nani?
Mimi ni Charles Mbao.
Na hatua ya rais unaiona vipi?
Mimi nashukuru venye rais alisema kuwa alitolea curfew, lakini sasa shida kubwa ni cost. Cost kazi hakuna. Tunalalamika bandari ya Mombasa ni kama wafanyikazi wote hawako, watu walihamia Nairobi. So tumebaki tuna na mahawkers hapa. So tunaomba rais wetu Uhuru, kama unaweza fanya mbinu yoyote uregeshe uchumi wa Coast, mimi ningefurahikia sana.
Sababu kando na hiyo mmeondolewa pia kwenye CRB, wale ambao mko kwa CRB.
Kwa kweli mimi si mmoja wao, lakini wenye walikuwa pale pia ni afueni pia kwangu venye walitolewa. Kwa sababu hata kama mimi sikuwa, lakini si mwenzangu alitolewa kwa CRB pia ni furaha kwangu. So napongeza, nashukuru rais wetu kwa kutufanyia yote. Asanteni sana Wakenya.
Okay, asante, shukran. Well, those are reactions from some of the Mombasa residents concerning what President Uhuru Kenyatta did yesterday, and according to them, more needs to be done. It's back to you in studio.
Thank you, Tobias Chanji, a reporter in Mombasa, giving us just some of the views from our viewers and residents of Mombasa following the announcement of the lifting.